Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala Frida.
Okay.
Amesharudi?
Kajala atakuwa labda atakuwa amesharudi. Lakini hiyo picha sana yupo kwenye ndege, sijui sasa, sijui alikuwa anarudi au ndo kule kule.
Hapa kwenye ndege sio gari.
Kama kadirisha hivyo, mimi naangalizaga tu kwenye vidirisha vile vile chongo chongo hivi. Naona kama vile kama ndege au ni nini hiyo? Kama mimi nimeona kama vile ndege hiyo sijui.
Okay. Hatujui bwana, ila yuko kwenye chombo cha usafiri.
Chombo cha usafiri. Huenda ni bajaji.
Sasa bwana Kajala Frida ameweza kuposti hiyo picha kwenye akaunti yake Instagram.
Okay.
Romy Jons bwana, comment zake za kipuzi huyu jamaa.
Yule jamaa yaga tu anapita na comment afu anapita zake hivi. Hana wasiwasi, hana mengi.
Unaweza kukuta mtu kaposti alafu watu wamekuja kucomment kwamba mimi nasubiria comment ya Romy Jons.
Ya Romy Jones, wanamsubiri aje atoe neno lake.
Sasa Kajala bwana akaweza kuposti hiyo picha alafu akasema kwamba unatakiwa upunguze idadi ya marafiki wapya pindi utakapofikia umri wa mtu mzima.
Sawa sawa. Inabidi upunguze idadi ya marafiki.
Idadi ya marafiki wapya pale unapokuwa katika umri wa utu uzima.
Sawa sawa. Kwa maana yake usiruhusu tena kupokea marafiki wapya, si ndio hivyo maana yake? Kwa maana kama ulikuwa kila uhakika wa kupata marafiki hata 10 wapya, ujanani wako unapofikia tu umeshakuwa, uanza kupunguza wale, hakuna kuingiza marafiki mpya tena.
Ujanani wako koma nao,
Wale wale wale
labda wale wale na wenyewe wapunguze.
anza kuishi nao sasa ambao ni bora zaidi. Wewe ulikuwa ni mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida.
Kwa sababu inawezekana Kajala ameshaona madhara,
Kuwa na marafiki wengi afu hawana faida yoyote. Na huenda kuna kipindi cha kwenda mtoto anaenda shule, kuna marafiki amewacheki, naomba nimepeleza hela, nitakiwa kama milioni 2 hivi nimepeleza, kwa hiyo naomba usiniazime. Rafiki ambaye alikuwa anamtegemea afu asema hapana, mimi sina hela. Tena mcheke mwingine.
au kipindi kile amepata matatizo, marafiki wale wapya ndio walikuwa wanamcheka.
Wakawa wanamcheka nini. Wanasema mimi nimeshamwambia mno. Yaani mwanamke ni yani unakuta ndio wana wachochezi.
Kama story tuko tukwambia Kajala.
Si nini huyu mtoto wako umefundisha tabia gani? Kwa hiyo unajikuta wale marafiki anasema okay, kumbe na wewe ndo wale wale, wewe ndo mnafiki mkubwa hivi. Nilikuwa nakuona kama mtu wa maana, kumbe hapana kabisa.
Ndo hata kwa Yesu ulikuwa unasikia hata wewe.
Kwa maana yake na wewe. Na wewe tulikuwa hatukuzani. Na wewe kumbe upo. Kwa hiyo ndio hivyo, na yeye ameshagundua kumbe kuna marafiki ambao hawafai kuwa marafiki.
Romy Jons akaja akaandika bado upo Uturuki.
Kwa hiyo Romy Jons anataka kutuambia wako Uturuki, sio tena Dubai.
Sijui.
Kama bado uko Uturuki au aliunga mama baada ya kumfikisha mtoto shule akanyoka kimataifa zaidi.
Bado. Sasa kwamba Romy Jons, wewe Mungu anakuona tu. Mimi napenda majibu yako kaka. Kwa sababu kwamba itakuwa maana akiwa huko ngeli wage na panda sana. Hasa ngeli hata akiwa Tanzania.
Mbona akiwa hata Tanzania Kiingereza aga ni mwanzo mwisho, anaga caption mbovu huyu mdada. Yaani akiwa nyumbani wapi, yani popote anaandika caption zake za Kiingereza, kwa Kiswahili utamsamea.
Huyu hapa anasema kwamba hivi Romy Jons, kwa nini waga unaandika kwa herufi au kwa mwandiko mkubwa? Mimi nawezaga sana lakini yote na yote nakukubali mno. Eti komenti zake zote aga ni za nani yote.
Herufi kubwa hapo anapita kushoto. Kakangu mdogo wangu Diamond akiwa anafanya party kubwa pale kwake ya kifahari, afu anapita pembeni eti ya kifahari.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Mimi nakupenda sana msukuma mwenzangu.
Kajala Masanja.
Msukuma wa Dar es Salaam.
Yeye anakuambia amezaliwa mjini hapa hapa.
Boni here here.
Yaani wale ambao wanasema si nini, yeye labda ni wa kutokea huko mikoani, hapana. Yeye kazaliwa hapa hapa, kakua hapa hapa, kapata mtoto hapa hapa, kwa hiyo jiji analijua sana kuliko maelezo. Msimchukulie poa.
Kweli. Huyu ameweza kwamba nimeshtuka nikajua kaandika Harmonize, kumbe kwa sababu yeye ameandika kwamba ile normalize.
No mae, kwa watu wakajua kama Harmonize. Hey, Harmonize katajwa huku hivyo. Watu wanapenda umbea.
Acha.
Yaani mtu anaweza kaja ka comment ameona kabisa ni ahisi kama ni Harmonize, amemtaja Harmonize. Kumbe angalia vizuri usije ukaumbuka baadaye.
Huyu anasema kwamba nimeona hiyo normalize kwa haraka haraka nikasema Harmonize.
Wengi sana.
Kwa watu akiandika Harmonize inaweza story kubwa.
Kwa story kubwa sana. Harmonize umetajwa huku, Kajala anakuita.
Li Harmonize litaposti kwake, alafu litaandika siku zote mapenzi ya kweli hayapoteagi kwenye kumbukumbu.
Yaani Linaandika, anaweza kaandika tu hata siku. Ya maisha ya mwanadamu. No fake detail. Mwamba namuelewa sana.
Yuko kule ni mwamba.
Nakula burudani huko Marekani.
Na Kajala angekuwepo unajua angeenda wote Marekani.
Wapi? Wangekuwa bado kwenye mahusiano? Nasema sasa tujui kwenye yani sasa mimi nilikuwa nawaza Kajala eti ameenda Marekani, kumbe kaenda shule, kampeleka mtoto shule. Ya wangekuwa kwenye mahusiano manake hata Paula asingesoma kwanza. Alafu wangekuwa nakula bata tu, yani kwamba nini unasoma nini? Tule tu bata tu enjoy. Kwa sababu enda kusoma
Hamna, lakini hivi sasa kumbuka nali alikuwa anasema mwezi wa 9 huyu mtoto anaenda shule.
alikuwa na mpango wa kusoma kutoka zamani. Kweli watu wasema kwamba hivi Harmonize anajiandaa kulipa ada. Kweli kabisa nimekumbuka. Harmonize
Kwa sababu hata kwenye kuandika huyu nani huyu Kajala anasema mwezi wa 9.
anaenda shule. Kwa maana yake kwa hata kama angekuwa na Harmonize, Harmonize ningewapeleka shule. Yeye tu asingekuwepo. Ningewapeleka kwanza shule wote. Isingekuwepo. Yaani mambo yangevurugika. Unajua dunia hii bana, kila kitu kinatokea kwa sababu. Huenda ile tua kwamba mwezi wa 9 nataka nimpeleke mtoto shule, tutampeleka wote. Jeshi enda pale na kumwaga Kiingereza cha Kimarekani. Sisi ni wapi huko, naambia ya mimi ndo babake. Wewe mwana mdogo hivi babake. Usiniulize kwa nini mdogo, mimi ndo babake. Andika hapo jina hapo. Baba mzazi mimi hapa tutakwenda kuja kumtembelea. Angekuwa ni moto sana, la sana. Ama pia aliyekatisha mapenzi haya alizingua sana. Sema tu mipango ya Mwenyezi Mungu yangeendelea tu kuwepo mpaka sasa hivi tungeona mengi.
Yeah.
Ilikuwa ni kasi. Ilikuwa ya kasi. Harmonize hela unajua hela zingeisha haraka Harmonize. Sasa kwa mshaanza yani mambo kwa ni moto, ni mazawadi zawadi manini. Yaani alikuwa anampenda afu anataka amuonyeshe vitu ambavyo hajawahi kupewa. Kwa mkoa mzito kwanza kagali kadogo, haka ni kadogo. Utakuja kumpe baadaye Paula. Kwa kale yani kale kwanza au baadaye kuja angemwambia kwamba Paula nakuchukulia wewe ndinga mpya. Lakini Paula angepewa gari, mama gari, maisha kwa tu ni burudani. Kumbe anazidi kupata loss tu hela.
Kwa sababu nanili li Harmonize limwambia siku ya kumbukumbu yako ya kuzaliwa nitaonesha mfano dunia.
Zawadi kubwa.
Kajala naye akateleza akajikuta yuko kwa Rayvanny.
Kajala angesubiri tu, angevunga tu kama vile hajui kinachoendelea.
Rayvanny hata kutoa hela nyingi.
Lakini ndo akasema, wasema kwamba mtoto ndio alikuwa mpendi, yani Paula alikuwa mpendi Harmonize. Kwa hiyo alikuwa anamshauri mamake, Juma alikuwa akasema kwamba alikuwa anamshauri mama ajitoe kwenye yale mahusiano. Kwa hiyo ikabidi sasa ndo wale wafanye mchongo yeye na bibi yake, Paula na bibi.
Kweli kweli nimekumbuka hiyo.
Kwa hiyo maana yake yani kumbe
Nimekumbuka hata mama pia, mama wa Kajala alikuwa haja brace.
alikuwa jafiki kwamba yao wewe na mahusiano. Kwa hiyo Paula akasema ngoja mimi mpaka niwachanishe, akacheza kama winga mchezeshaji, akawa anasema hapa lazima mtaachana tu. Mambo yakawa ni moto mpaka leo.